Haji, ilikuwaje ukajikuta huko Nyota Ensemble?
Naam. Nilikuwa mbeba viatu pale, mbeba mifuko wakati ule nilikuwa bado mdogo mdogo, miaka 16 17.
Okay, kwa hiyo Nyota Ensemble ulikuwa mbeba viatu.
Mbeba viatu.
Ulikuwa ukiwabebea kina nani viatu?
Kina Mona, Monalisa, Natasha mama. Ah, Richi Mtambalike.
Uliingiaje? Uliingiaje mpaka ukasema sasa wewe utakuwa best boy?
Yeah, mimi kuja kuwa mwigizaji sasa kwenye TV ilitokea siku moja dharura, mwenyewe aliyepangwa kwa atacheza hiyo nafasi ya kwenye igizo la TV, kile kipindi kuna television kwa CTN. Kwa hiyo mwenye kupangwa ile nafasi akawa kuna vitu haviko sawa, na alikuwa na kizarura zake, sijui alikuwa anaanzisha mambo ya kilimo nini, na si mwingine ni Ray Kigosi, Vincent Kigosi. Sasa wakasema sasa tunafanyaje? Viongozi vichwa vikawauma, akasema huyu jamaa huyu mbona anaweza akaweza kucheza kama mhusika hizi husika za mapenzi mapenzi, na haswa ana lahaja nzuri ya kutoka mwambao wa Pangani, Tanga, mwambao wa bahari, huyu atafaa huyu. Wakanijaribu, nilivyojaribiwa ikatiki imo.
Okay.
Aha, ikatiki na igizo la kwanza kabisa likawa pale CTN Television, lilikuwa linaitwa Ndoto.
Ndoto.
Lakini hilo igizo wakati naigiza sikuzoea television, nilikuwa naona kamera zile za kwenye harusi. Sasa leo akaja makamera makubwa sana hivi, moyo ukawa unafanya gu gu gu, nikawa nachanganyikiwa. Tumerudia teke zaidi ya 30. Ilikuwa kazi ngumu sana. Hatimaye nikaweza. Bahati iliyoje, ile kamera tunatumia hiyo hiyo ya studio na kina Kiranda Madanga, Rashidi Faraji, ikaanguka. Ilipoanguka ikavunja shingo ndefu.
Oh.
Kwa hiyo ikawa tumestop kushoot. Lakini kile vipande ambavyo nimecheza mimi kwenye ile igizo inabidi virudiwe. Kwa hiyo vikawa vinarudiwa karibu miezi miwili kwenye ile television. Ikawa bahati sababu jamani nani? Huyu mbona anafaa sana? Huyu jamaa nani naye huyu huyu. Huyu jamaa hatari huyu. He, Mungu akabariki, ikawa ndo hatari hatari, nafaa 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 mpaka wa leo.